Mkoko una kazi kubwa, iko ya aina mingi. Hiyo mikoko ina kazi kubwa, ina kazi ya kupunguza ule, ya kuvunja ule upepo wa bahari, kupunguza kasi. Ina kazi ya kutengeneza mazalia ya samaki. Tunahitaji protein, na protein nyingi inatoka baharini, mazao bahari haya, viumbe maji, samaki na viumbe wengine wote wale, kaa na nini na nini. Kwa hiyo ni mazalia ya viumbe maji, kwa sababu hawa samaki wadogo wadogo hawawezi kuzaliwa bahari kuu. Hata wengine wanakuja wanazaliwa nani maji madogo, wakishakuwa kuwa sasa kuweza kuhimili mawimbi ndio wanakwenda kule. Hata wale kaa adimu hawa nani ambao ni wa kimataifa kuanzia Afrika Kusini mpaka Northern Pole, kaskazini, wale wakati wa kutaga watakuja kutaga kwenye beach huku nje. Sasa mikoko inasaidia hata kulinda zile beach. Sasa tukishaikata, tukishaiharibu, kwa kweli hilo naomba nilibebe. Anayetoa kibali cha ujenzi ni halmashauri, ndio anayepanga mji na ndio anayetoa kibali, lakini anayetoa hati ni serikali kuu, Wizara ya Ardhi. Namba moja, naomba yeyote atakayekwambia nina kibali, nina hati, tunaomba akuoneshe tafadhali, akuoneshe. Asiye na hati haruhusiwi kugusa hapo, na hata kama ana hati kwenye mikoko inabidi tuifanyie uchunguzi, kwa sababu lazima uwe na kibali maalum, hairuhusiwi jamani.